Wewe ukifa huna mali tena, ni mali za watu hao ambao Allah kawaingiza. Wataka ni hivyo, utaki ni hivyo. Ukishakata roho, milki ya mali inahama pale pale wakati ule ule, hata kuzikwa bado. Kitakachokusaidia wewe kwenye hizo mali ndio hiyo, labda uandaliwe kulipiwa madeni yako, ununuliwe sanda yako, watu wakodishe magari waende wakakuzike. Hicho ndo umemaliza maliza. Liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Alladhi balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala, kama jaa dhalika fi kitabihi al-aziz al-hakim. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, ayuha almubarakun, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo bimashiatillah itakuwa an fiqhi almirath, mirathi katika Uislamu. Kwa nini mirathi? Kwa sababu mirathi ni juzu shariati alislamia, ni sehemu ya sheria ya Kiislamu. Waislamu kurithi kupitia maelekezo ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufanya hivyo ni kutekeleza sehemu ya sheria ya Allah tabaraka wa taala. Na Muislamu kukimbia kurithi kupitia maelekezo ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukimbia sehemu ya sheria ya dini yake Muislamu. Udkhulu fi silmi kafa. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi mlioamini, ingieni ndani ya Uislamu wazima wazima, msiamini baadhi mkayatenda na mkayafumbia macho baadhi mkayakimbia, kwa sababu ya pupa na uroho wa maisha ya kidunia. Maudhui hii ni maudhui ndefu sana, na muda tulionao ni wakati muhaddad, muda mfupi, lakini tutamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kwa yale machache ambayo atatuwafikisha, iwe tumefikisha kwa umma huu jambo hili ambalo limekuwa ni jambo linalokimbiwa na watu wengi kwa sasa. Nini mirathi? Almirath huwa intiqalu malin min mutawaffa ila alwarithi hayyan Fi waqti mauti almutawaffa. Mirathi ya Kiislamu maana yake ni kuhama mali kutoka kwa mtu aliyokufa ikaelekea kwa yule ambaye ni mrithi kisheria na akiwa hai wakati mwenye mali akifa. Mirathi katika sheria ni kuhama mali kutoka kwa mtu aliyokufa ikaenda kwa mtu ambaye ni mrithi wa kisheria wakati mwenye mali akifa, yeye mrithi akiwa yuko hai. Hii ndio mirathi, taarifu yake katika taarifu za mirathi. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala jambo hili ameliwekea utaratibu kwa kuechelea kwamba angeliwacha mikononi mwa wanafamilia kungetokea matatizo makubwa mno, kama tutakapokujaona baadaye faida za watu kurithi kwa mirathi ya Kiislamu. Allah wakati anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, amekamilisha kila kitu katika dini hii, mpaka mwenye mali anapokata roho, Allah tabaraka wa taala ameeka kwenye kitabu chake kwamba mali zile ziende wapi na ziende kwa nani. Mtu amechuma mali baada ya kuondoka duniani, Allah hakutaka watu wapigane mapanga, hakutaka watu wapelekane mahakamani, hakutaka watu wawekeane mashonde na uhasama. Haya Allah aliyajua, ndiyo maana akaeka taratibu kamilifu kwa kila mmoja wetu. Hata mimi na wewe tukiondoka sasa hivi hapa, basi utaratibu wetu umo ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, namna ya warithi wetu watakavyorithi mali tulizoziacha. Hakuna usumbufu katika jambo hili. Allah amekamilisha kila sehemu. Kwa hiyo Allah ameweka utaratibu huu ili umma huu ushughulike na ibada, wasishughulike na kugawana mali na kugombana. Jambo hili tayari Allah tabaraka wa taala ameliwekea taratibu. Kwa hiyo sheria ikaja elekeza kwamba sababu za mtu kurithi ni zipi, kama wanavyosema baadhi ya ulama katika taarifu kwamba mtu atamrithi mtu mwenziwe kwa njia karibia tatu. Asbabul irth, sababu ya kwanza ni nasab. Ukiwa wewe ulio hai na yule aliyokufa mna nasaba, mna ukaribu, basi sheria imekuwekea fungu lako la kurithi kwa yule aliyokufa. Jambo la pili au sababu ya pili mtu kurithi mwenziwe ni annikah, wanandoa waliokutanishwa na ndoa. Ndoa inasababisha mmoja ya wanandoa kumrithi mwenziwe kama amefariki na ameacha mali. Mke anamrithi mumewe na mume vile vile anamrithi mkewe. Sababu ya tatu katika sheria ya mtu kumrithi mwingine ni alwala, uaminifu ulio bora kwa yule aliyoachwa huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal wala'u liman a'taqa. Mtu alikuwa na mtumwa wake alafu baadaye akamwachia huru. Kwa kule kumwachia huru mtumwa wake, basi huyu sayyid ana haki na ana sababu zote za kumrithi huyu ambaye sasa kawa huru kabla ya kuwa mtumwa hapo mwanzo. Akifa huyu aliyekuwa mtumwa, kwa sababu yeye ndo alisababisha awe huru, yeye atamrithi mtu yule, lakini si yule aliyoachwa huru kumrithi aliyekuwa sayyidi wake. Innamal wala liman a'taq. Sheria ilikuacha hapo, sheria ikaenda mbali zaidi, Ikaweka vikwazo kwa baadhi ya watu kurithi, hata kama ana nasaba na yule mwenye kuacha mali aliyokufa, hata kana kwamba walikuwa ni wanandoa, hata kana kwamba alikuwa ni sajidi ya yule aliyokuwa mtumwa, lakini ikaweka vizuizi, wanaita mawani'ul irth, vitu ambavyo vinamzuia mtu kurithi. Sheria ikaweka kitu cha kwanza kwamba ni ikhtilafu dini. Watu wawili hawa kati ya mrithi na mwenye kurithiwa wanapotofautiana dini hawarithiani. Maana yake mzee kama amekufa ameacha mali na mwana wake, mtoto wake ameritadi, amekuwa Nasara au Yahudi, la qadar Allah, mtoto huyu amrithi baba yake. Wala baba naye kama mwanawe atafariki, baba hamrithi mwanawe kwa sababu wametofautiana dini, dini mbili tofauti, dini mbili tofauti. Jambo la pili ambalo linamzuia mtu kurithi, alqatlu, ni kuua. Mrithi kumuua yule mwenye kurithiwa. Mathala, mtoto akafanya njama za kumuua baba yake ili apate kupata mirathi, sheria inamzuia mtoto huyu. Au baba akafanya njama za kuuawa mwanawe ili arithi, basi baba anazuiliwa na sheria kumrithi mwanawe kwa sababu ameua. Na jambo hili halikuanza katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala, tukio kama hili na kuzuiliwa mtoto kurithi baba yake kwa kuua, pia Qur'ani imezungumzia katika surati Baqara, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna dhribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Aya hizi zinaeleza kisa cha Bani Israil ambapo alitokea mtoto kumuua baba yake, ami yake ambaye alikuwa na mali na hakuzaa. Kwenye mirathi akawa amebakia yule mtoto tu. Siku zote akiona baba anachelewa kufa, akafanya mipango ili auawe yule mzee na mirathi iingie kwenye mikono yake. Akamuua baba yake, akaburuzana naye mpaka kwenye nyumba za jirani, akambwaga. Asubuhi kulivyokucha, mtoto yule ikawa analia sana, nani kaniulia baba yangu? Lakini ni act. Watu wakaambiana, mwapata tabu gani wakati Musa yupo? Mfuateni Musa, si anasema ni mtume, ajezungumzie ni nani aliyomuua huyu mzee, maana majirani watapigana. Huyu mtoto kachachamaa, ataka ugomvi na majirani wake ili ajue ni nani amemuua baba yake. Watu wakafuata Musa. Musa alivyokuja akawaambia watu wake, tatizo ndo hile, ndo huyo aliokufa, chinjeni ng'ombe. Wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Chinjeni ng'ombe, nataka mjue, chinjeni ng'ombe. Watu wote wakashangaa, kuna mahusiano gani kati ya kumtambua alioua na kuchinja ng'ombe? Musa wakufanyia mchezo, wakucheza shere. Musa akawa ameng'ang'ania, chinjeni ng'ombe, chinjeni ng'ombe. Walivyoona jidia ya Musa wakaona waendelee naye. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, tuambie Mola wako, muombe Mola wako atueleze huyo ng'ombe ni wa aina gani. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Musa waambia, chinjeni ng'ombe ambaye si mzee wala si ndama, yuko katikati. Basi fanyeni mlioamrishwa nyinyi watu, naomba mchinje ng'ombe. Shaddadu wa shaddada Allahu alayhim, Wao waliambiwa wachinje tu ng'ombe wa aina yoyote, lakini wakawa ni wasumbufu. Allah nao akawafanya uzito. Haya, chinjeni ng'ombe ambaye si ndama wala si mzee. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru nadhirin. Ewe Musa, tumeshajua ndama ng'ombe wa aina gani, tunataka tujue rangi yake sasa. Musa awaambia, Allah kaniambia mchinje ng'ombe wa njano. Shaddadu fashaddada Allahu alayhi, chinjeni ng'ombe wa njano. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Musa, mwambie Mola wako tuchinje ng'ombe wa aina gani, awe ni maksai au ng'ombe wa kawaida tu wasiokuwa kufanya kazi. Wakaleta mambo chungu mzima, na wao wakazidisha. Ni kisa kirefu, kwa sababu baadhi ya mufasirina wanasema hawa mabwana walikwenda pata ng'ombe mbali sana wa njano, walikwenda kupata ng'ombe kwa kijana ambaye alikuwa ni yatima, ameachiwa mali na baba yake akiwa mdogo, ndiko walikompata ng'ombe huyo. Wakaja chinja, walivyochinja Allah anamwambia Musa, anamwambia mtume wetu Muhammad asimulie au ajue tukio hili, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna dhribuhu biba'dihha. Walipomchinja ng'ombe tukawaambia kateni sehemu ya ng'ombe mumpige huyo marehemu hapo chini. Fadharabuhu biha, wakampiga kwa kipande kile cha nyama. Yule bwana akasimama. Musa akamuuliza, man qatalaka, wewe bwana nani aliokuua? Faqala hadha ibnu akhi, alionuua huyu hapa mtoto wa ndugu yangu. Alipomaliza kusema yale akarudi tena akawa ni mfu kama kawaida. Watu sasa ndipo walipojua, wewe ulikuwa wataka upigane na majirani zako kwa uongo, ukiwasingizia kwamba wamekuulia baba yako, kumbe wewe umemuua baba yako kwa kutaka mali zake urithi, maana hana mrithi zaidi ya wewe, waona achelewa, kwa hiyo hutorithi, umeua baba yako. Sheria hiyo ilianza wakati huko, imekuja mpaka kwenye kipindi chetu hiki cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqatlu man'un min mawani'i al-irth, mtu kuua anazuiliwa katika kumrithi yule mtu wake. Ndugu zangu katika imani, mirathi kama tulivyosema ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amelikamilisha. Ameweka mafungu karibia 6 ndani ya Qur'an, ambalo kila mmoja mwenye kustahiki anachukua fungu lake. Allah tabaraka wa taala katika aya ya 11 surati Nisa anasema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahuma thulutha ma taraka fa in kanat wahidatan falaha an-nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma tarak in kana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu falummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun faliummihi sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allaha kana aliman hakima. Allah anawaamrisheni, yusikumullahu fi auladikum, Allah anawaamrisheni na kuwahusieni kuhusu watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, basi mtoto wa kiume apate mafungu ya watoto wa kike wawili. Maana yake mwanamume apate mara mbili ya mwanamke katika mirathi. Umeacha watoto wako mke na mume, umeacha milioni 9, maana yake mtoto wako wa kike apate milioni 3 na mtoto wako wa kiume apate milioni 6. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Hakuishia hapo, Allah tabaraka wa taala akasema fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahuma thulutha ma tarak, ikiwa aliokufa ameacha mabinti zaidi ya wawili, ameacha mabinti zaidi ya wawili, iwe ni watatu, ni wanne, ni 20, ni 50, ni 100, basi watapata thuluthi mbili ya mali iliyoachwa na marehemu. Theluthi mbili ya mali iliyoachwa na marehemu. Fa in kanat wahidatan falaha nisfu, lakini mtu akawa amekufa akaacha binti mmoja peke yake, falaha nisfu, binti huyu atapata nusu ya mali ya marehemu, madamu yuko peke yake mwanamke, madamu yuko peke yake mwanamke. Akaacha, akaondoka hapo, Allah tabaraka wa taala akajawazungumzia wazazi wawili, kwamba wazazi wawili nao kila mmoja atapata 1/6 ya mali ya mtoto wao kama amekufa. In lam yakun lahu walad, in kana lahu walad, ikiwa marehemu ameacha mtoto. Mathalan, marehemu amekufa ameacha watoto na wazazi wawili. Wazazi wake wawili watapata kila mmoja 1/6 ya mali, maana yake sudus. Kila mmoja katika mzazi atapata 1/6 ya mali iliyoachwa na mtoto wao. Fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, lakini kama amekufa mtu ameacha wazazi wake wawili na hakuacha mtoto, basi mama yake atapata theluthi ya mali aliyoiacha, alafu kinachobakia chote chaenda kwa baba. Mama atapata theluthi ya mali kwa sababu liadami wujudi far'i alwarith, kwa sababu marehemu akuacha mtoto, mama atapata theluthi ya mali. Kama kitabakia kitakuwa kwa baba, kwa sababu baba ni aswaba, hapa hana fungu, atachukua kilichobakia. Ikaenda hivyo hivyo, Allah akazungumzia fa in kana lahu ikhwa faliummihi sudus, kama marehemu ameacha ndugu, achia watoto, achia nini, kaacha ndugu sasa, faliummihi sudus, mama yake ataondoka kwenye thuluth, ataenda kuchukua sita, 1/6 ya mali, sudus. Abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrab lakum nafa, wazazi wenu, watoto wenu, Allah anasema hamjui ambaye ana manufaa zaidi ya karibu kwenu nyinyi. Kwa hiyo huna haki wewe mzazi kusema mimi nikifa fulani asirithi. Waitoa wapi? Wajua manufaa ambayo yatapatikana kwa urithi unaoacha. Mwenyewe anasema abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridhatan min Allah. Huu ni ulazima na faradhi itokayo kwa Allah, watu kurithishana kama Allah alivyotupangia, kwa sababu yeye anajua zaidi kuliko sisi tunavyojua. Ndio maana hata mwisho wa aya hii akasema inna Allaha kana aliman hakima, Allah yeye ni mjuzi mno wa mambo na ni mwenye hekima. Kila anachokifanya Allah anakifanya kwa sababu ya hekima. Kila anachokifanya Allah anakifanya kwa sababu anajua, tofauti mimi na wewe.
Leo kuna familia ambazo zinawatoa kwenye mirathi mama wa marehemu. Kuna familia ambazo zinawatoa kwenye mirathi baba wa marehemu. Watoto ung'ang'ana kwamba baba yetu ametuachia mali, sisi ndo warithi peke yetu, sisi ndo watoto wa marehemu. Bibi yao hana thamani, babu yao hana thamani tena, kwa sababu eti baba yao ameacha mali na wao ndo wanajimilikisha na kujirithisha peke yao. Lakini angalia baba yenu huyo kuja duniani ni Allah kisha kusababishwa na huyo bibi yenu mnamtoa kwenye mirathi. Hivi wewe una uchungu na baba yako kuliko mama yake aliyomzaa? Hivi wewe una uchungu kushinda babu yako aliyomzaa baba yako mpaka wewe ukapata mali hizo? Leo mwawatoa wazee hawa kwenye mirathi kwa kigezo kwamba nyinyi ni watoto wa marehemu pekee. Abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrab lakum nafa. Ni makosa yanayofanywa kwenye jamii ili tupate radhi za Allah tabaraka wa taala, na ili jamii zetu zitengemaa, lazima turudisheni mifumo ya kurudishana kwa jinsi ya Allah alivyotupangia. Kuna baraka kubwa sana katika kufanya hivyo. Hawa tuliowaelezea ni wale ambao wanarithi kwa nasab, ni ndugu hao, familia moja. Lakini Allah hakuishilia hapo, kaenda kwa wanandoa sasa, nako pia kapanga, ambako kwa wanandoa nako kuna matatizo chungu mzima, hadithi wala haraj. Allah akasema walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna walad falakumur rubu mimma tarakna. Allah anasema na nyinyi mna nusu za mali za wake wenu. Wake zenu wanapokufa nyinyi mnarithi fungu la kwanza nusu ya mali aliyoiacha mke, ikiwa mke yule hakuacha mtoto. Fa in kana lahunna walad falakum rubu, lakini mke yule aliyokufa kama kaacha mtoto, mume atapata robo ya mali. Min ba'di wasiyati yusina biha au dain, baada ya kutolewa wasia ambao amehusia. Akaja kwa wanawake nao, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum walad falahunna athumun mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Wake zenu nao wanapata robo ya mali. Wake zenu wanapata robo ya mali mlizoziacha mkifa, ikiwa mmekufa hamkuacha mtoto. Ikiwa mmeacha mtoto, basi wanaondoka kwenye robo, wanakuja kwenye athumun, moja ya nane, ambapo hapo kwenye thumun ndio watu wengi wanapochezea akili wa mama hapo. Ambia mtafutieni thumuni yake ende zake, simuolewa tu huyu, mtafutieni ni 150,000, 50,000, mumpe thumuni yake ende zake. Basi mama wa watu yule, kwa kuwa amefiwa na mume wake, kaacha nyumba mbili, lakini ambaye atafutiwa 250,000 ili apewe kijithumuni chake. Yaani thumun wanaitamka kama ni kitu cha Kiswahili kwamba ni kitu kidogo tu kutoa. Thumun ni mali kuigawa mafungu 8 kisheria. Thumun ni mali ya marehemu, ipigwe tathmini yote, ijulikane gharama zake na tathmini yake yote iko vipi, alafu igawiwe mafungu 8. Lile fungu moja katika 8 ndio linaitwa thumun, ndio apewe mke ikiwa mume wake amekufa na ameacha mtoto. Lakini wamama waolewa waliofiwa na waume zao wamekuwa ni waanga wakubwa katika mali za marehemu, na hasa watoto.
Watoto wengi wao wamekuwa kwamba kana kwamba waliombezea baba zao na mama zao wafe ili wapate kurithi, kwa sababu hata hii mirathi ya Kiislamu familia nyingi inaikimbia, kwa sababu mashekhe sisi, mtu kwanza haja kuchungulia kwenye sheria ya Kiislamu ana fungu gani, akwambia shekhe, sisi tuna mali yetu, kwa hiyo tunataka turithishane Kiislamu, hebu tuambie kwanza, tuko watu kadhaa, kila mmoja wetu apata ngapi? Wampigia mahesabu ukidhania kwamba ataka, kumbe kidume kimekuja chungulia kikiangalie kina nyingi au kina kidogo. Sasa aone kwamba fungu lake kidogo ni dogo kuliko la fulani, ndio anapokwenda kwenye kikao huko akasema hakuna mambo ya sheria ya Kiislamu, tugawane hili sawa kwa sawa hapo bwana. Kwa nini tucheleweshane? Kwa sababu tayari alikwenda chungulia. Aya akachungulia, alafu nafasi kubwa iwe ya kwake. Kaenda chungulia kule, akiambiwa hapo fungu lako ni hili, kila kiliangalia na wenzia aone yeye yuko juu. Akirudi huko uweza ukasema kaslimu jana alikuwa na hamasa na dini. Lazima hapa turishiane Kiislamu hapa. Lazima hapa tuuishe dini hapa. Sisi ni Waislamu sote. Kumbe kenda chungulia akaona fungu lake kubwa. Tuache kuchezea sheria za Allah. Sheria ya Allah ndani yake ina hikma. Lile dogo unaloliona lina baraka kwa sababu umefuata sheria ya Allah. Na lile kubwa unaloshupalia na wala huna dini hiyo wewe kwa kutaka mali tu ya kidunia, Allah yeye anajua zaidi hayo. Lazima tusimamie masala haya yafanyike kazi. Hii ni ibada, hii ni sheria. Leo ukienda mahakamani, makesi mengi huko ni ya mirathi, na 90% utakuta Waislamu wako huko. Yule ataka hivi, yule hataki hivi, yule ataka hivi. Yani Waislamu wenda tatuliwa dini yao upande wa mirathi na George au Angelina, ndo kakaa pale kaeka miwani yake pale, wewe wasemaje Abakari? Mimi sitaki hivi. Wewe Aisha wasemaje? Mimi nataka hivi. George laandika pale na anatoa hukumu. Mwenda wapi? Waislamu twenda wapi? Wakati dini yetu imemaliza kila kitu. Ukifa wewe sasa hivi, daftari lako liko wazi kwenye msahafu, tukithenua tutajua watoto wako wapata vipi, mama yako apata vipi, tutajua. Madamu tutakuwa tushajua umeacha kitu gani. Ndugu zangu katika imani, hii ni sheria ya Allah tabaraka wa taala, na wala tusijifanye wafundi wa kukwepa kwepa. Hatuwezi kumkwepa Allah tabaraka wa taala. Allah hakwepeki. Lazima anapokufa mtu basi zifuatwe sheria katika mali zake. Jambo la kwanza ni takalifu muunati tajhiz. Katika mali yake marehemu ipatikane gharama ya mazishi. Sheria imekuja hivi. Katika mali yake, mtu ana mali lakini utasikia hapa mchango 20,000, hapa mchango 50,000. Huyu ana mali, kwani hizi mali zilichumwa kwa lengo gani? Madamu ana mali, itolewe mali yake katika kumzika, ikanuliwe sanda kwa hela yake. Kama wachimba kaburi watataka pesa, watapewa kwa hela hiyo. Kama kumpeleka kaburini kunahitaji magari, itakodishwa magari kwa pesa yake. Hilo la kwanza kwa mali ya marehemu. Jambo la pili katika mali ya marehemu, kutatafutwa madeni anayodaiwa. Je, marehemu alikuwa adaiwa? Naam, alikuwa adaiwa. Haya, wataitwa wadeni, wadai kiasi gani? Chako hiko kwenye mali yake, chako hicho. Baada ya madeni kuondoka, kinachofuata ni wasia. Je, marehemu aliacha wasia kuhusu mali yake?
Na msisahau sana wasia, kwa sababu watoto wa siku hizi hawakumbuki hata kukuchimbia kisima ukifa. Watoto wa siku hizi, wewe ukifa watu hawatakukumbuka hata Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanu fil janna ila marahima rabbuk. Wenye mali kumbukeni hayo. Kama mmeshindwa kujiwekea wenyewe wakfu mkiwa hai, kama mmeshindwa wenyewe kujitolea sadaka jaria, basi jitahidini kuandika wasia kwenye mali zenu, kwende hata theluthi ya mali kwenye mambo ya kheri, ili huko unapoenda ukapumue vizuri jasho ya kuchuma mali, upumzike vizuri huko, kwa sababu umechuma mali ukiwa na shida, mihangaiko, ukaishi vizuri nako kwa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo kinachofuata cha tatu ni wasia. Lakini wasia wenyewe sheria umewekea tahdidi, wasia usivuke theluthi ya mali. Vile vile sheria imeweka tahdidi, wasia usiwe kwa mrithi. Mwenye kurithi haekewi wasia. Maana kuna wazee wengine nao pia wana matatizo. Asema fulani ni mwanangu, lakini yule hasalimii, yule aweza kakata miezi mitatu hajafika kunisalimia. Kwa hiyo mimi nataka nifanye mipango, basi hata kama atarithi arithi kidogo ile akome. Ile nyumba ya kule Gatundu na ikawasia ni ya mwanangu fulani. Ile nyumba iliyokuwa kule Masiwani Shamba ni ya mwanangu fulani. Acha kijibanda kimoja ndio watu wajirithi. Lakini lengo nini? Lengo ni kumkimbiza yule asiyompenda asipate katika mali zake. Haya, kama kugombania, mgombania hichi ambacho kina thamani, na hata kama thamani atapata huyu haitomfanya chochote. Ujanja huo hautakiwi. Wewe ukifa huna mali tena, ni mali za watu hao ambao Allah kawaingiza. Wataka ni hivyo, utaki ni hivyo. Ukishakata roho, milki ya mali inahama pale pale wakati ule ule, hata kuzikwa bado. Kitakachokusaidia wewe kwenye hizo mali ndio hiyo, labda uandaliwe kulipiwa madeni yako, ununuliwe sanda yako, watu wakodishe magari waende wakakuzike, hicho ndo umemaliza maliza. Lakini wakati ule milki na ama inaenda kwa wale ambao Allah amewaingiza. Kwa hiyo hakuna wasia kwa mtu anorithi. Sheria imezuia hilo kwa sababu ilijua kuna watu watafanya ujanja ujanja ili kuwaingiza baadhi na kuwatoa wengine, au kuwazidishia baadhi na kuwapunja wengine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. La wasiya lilwarith. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna wasia kwa mtu ambaye anarithi. Kama wataka eka wasia, eka sehemu ziko nyingi, lakini si kwa yule ambaye anakurithi. Na mengi hayo yanaonekana kwa sababu ya kuwakimbiza baadhi na kuwaingiza baadhi. Cha kumalizia, tunaporithishana mali zetu nje ya mfumo wa Kiislamu, maana yake tukubali kwamba kuna ambao tumewadhulumu na kuna ambao tumewapa wastahiki, na utakuwa ni masuuli. Tunaporithishana au tunaporithi nje ya mfumo wa Kiislamu, maana yake kuna watu tutawadhulumu kiwango walichopangiwa na Allah, na kuna wengine tutawazidishia, kuna wengine tutawatoa, kuna wengine tutawaingiza. Ni mparaganyiko, na tutakwenda ulizwa na Allah katika hilo. Tuwe makini nalo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami sahabati wat tabi'in wa tabi'i lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.